Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola ametamba kuwa wamekwenda nchini Ivory Coast kwa kazi mbili: kushinda mechi ya kujiweka katika mazingira mazuri ya kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kutibua rekodi ya wapinzani wao ambao hawajapoteza mechi yoyote kwenye kundi B. Simba iliondoka usiku wa kuamkia jana kuelekea nchini humo ikiwa na lengo la kuhakikisha wanapata ushindi katika mchezo huo, na moja kati ya walichokiangalia ni kutoruhusu bao katika mchezo huo utakaochezwa uwanja wa Felix Ijumaa ya Februari 23 mwaka huu. Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amesema kwamba benchi la ufundi na wachezaji wanatambua ugumu wa mechi hiyo na wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambania timu kupata matokeo chanya. Amesema ugumu wa ASEC Mimosas ni kupata rekodi nzuri katika michuano hiyo kwa kuongoza kundi hilo, lakini wamejiandaa kutibua rekodi hiyo kwa kutoruhusu kufungwa katika mchezo huo na kutumia nafasi zinazopatikana. Tumewaangalia ASEC Mimosas hivi karibuni tu na tunaenda kucheza na timu ngumu kuendeleza rekodi yake, lakini kwa upande wetu tumejipanga vizuri, safu ya ulinzi kuwa makini na kuwashambulia wapinzani na washambuliaji wetu kupewa majukumu ya kuhakikisha tunavuna alama muhimu katika mchezo wetu. Kurejea kwa beki wetu Henock Inonga ni jambo zuri kwa sababu anazidi kuimarisha safu ya ulinzi kwa kutibua mipango yao na kupambana kutafuta point ugenini na kuja kushinda katika mechi yetu ya nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy. Amesema hivyo Selemani Matola. Ameongeza kwa kusema kwamba wakifanikiwa kupata alama ASEC Mimosas na kushinda mechi yao ya nyumbani watafikia malengo yao ya kufuzu na kwenda kucheza robo fainali ya michuano hiyo. Kuhusu kukosekana kwa kipa wao Ayoub Lakred kutokana na kutumia adhabu ya kadi, Matola alisema hawana presha sana juu ya kumkosa nyanda huyo kwa sababu katika nafasi hiyo ina watu na kuweza kufanya vizuri. Tunamkosa Ayubu, lakini kulingana na ubora wa makipa wetu hatuna presha kwa sababu tuna Manula, Ali Salim ambao wako vizuri na kusaidia timu kufikia malengo yetu ya kupambania timu kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Amesema hivyo Selemani Matola. Ameeleza kuwa wataendelea kuzungumza na wachezaji kuhusu nidhamu uwanjani ikiwemo kuwa makini kutopata kadi kwa kizembe licha ya hakuna mchezaji anayependa kuona anapata adhabu ya kadi. Naye beki wa Simba David Kameta ama Duchu amesema wako tayari kwa mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Hautakuwa mchezo rahisi na wanakwenda kupambana na kufuata maelekezo ya benchi la ufundi kuvuna point muhimu katika mchezo huo. Benchi la ufundi tayari wamekamilisha kazi. Jukumu kubwa limebaki kwetu kutafuta matokeo chanya, ukizingatia kila mmoja ndani ya kundi letu tuna nafasi ya kwenda kucheza robo kwa sababu tunataka alama muhimu hapa na kwenda kushinda nyumbani. Amesema hivyo Duchu. Amesema kwamba wanapambana kutafuta point 3 au moja ugenini dhidi ya ASEC Mimosas na baadaye wanarejea nyumbani kutafuta alama 3 muhimu watakaocheza uwanja wa nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy. Katika kundi B, ASEC Mimosas anaongoza kuwa na point 10, Simba ikishika nafasi ya pili kwa alama 5. Jwaneng Galaxy wana alama 4 na Wydad Casablanca wakishika mkia katika kundi hilo wakikusanya point 3.